Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego maanta kulan baan ku yeelanay magaalada Wajeer, fuundiyaalka dhan oo guryaha dhiso oo magaalada Wajeer ku nool iyo town municipality, Wajir County Revenue Department iyo Department of Land. Maqsadkana uu yahay sidee nidaamkii iyo dhismihii magaaladan aan ku soo celinaa ay nidaam ku dhisantaa, dhaqaalihii waddankana uu ku soo noqdaa. Maanta waxaan go'aan gaarnay guidelines-kii ay dowladdu bixisay oo development control ah ayaan siinay oon la wadaagnay fuundiyaalka magaaladan jooga Wajeer. Macnaha ugu horeeyana waxaa weeye inay dhismo bilaabi karin ayagoon ka qaadanin development permission from the Department of Lands. Application baa la keenayaa guri walboo la dhisayo, laba qol ha noqdo, saddex qol ha noqdo, afar qol ha noqdo, deera la dhisanayo ha noqdo, gorofada la dhisayo ha noqdo, in maaragtay nidaam ee magaalada ku dhisanta oo maaragtay registration of plotkana ay socdaan. Guryo badan oo iska dhismaaya oon systemka ku jirina jira, qaar wadooyinka lagu dhisaayo oo dhibaato weyn naga haysata maaragtay wadooyinka ayakaa. Marka go'aanka la gaaray oon ku wada heshiinay fuundiyaalka iyo annaka waxaa weeye in maaragtay dadweynahan aan u sheegaynaa haddii berri aad rabto inaad guri dhisata in maaragtay applicationkii aad soo qaadato, Department of Lands aad imaado. Department of Lands waxaa laga dhisay one stop shop wax la yidhaahdo, macnahana uu yahay development waxay dhan ood rabtay hal meela lagaa siinayaa, one stop shop. Meeshaad imaanaysaa, applicationka aad buuxinaysaa, gurigaada meeshuu ku yaalay detailka lagaa qaadaya, development permissionka waa la fiirinaya, waa lagu approve garaynaya. Lacagtii lagaa rabay oo dowladda kaa lahaydna meesha ayadaad ku bixinaysaa. Marka nidaamkaa noo soo noqonaya, nidaamkii hore oo revenue clerks ee magaalada wareegi jireen oo dadka qaarkood handadi jireen oo maraha qaar maaragtay wax yarna si gurigan iska dhisa laisdhahay, wixii ma jiraan. Waa wada reebnay, magaalada waan kasoo wada celinay, Department of Lands aan keennay. Nin kasta oo dadweynaha reer Wajeer waxaan u sheegaynaa wax lacagood bannaan ku bixinaysa ma jirto. Lacagta dowladda waxaad ku bixinaysaa Departments of Lands. Halkaasaad imaanaysaan, halkaas applicationka lagaga buuxinayaa, halkaasaad lacagta ku bixinaysaa, adoo sharciyeysan ayaad gurigaada dhisanaysaa.
Leo tumekutana hapo na watu wetu wa fundi subcontractors wa Wajir Municipality. Tumekuwa na warsha hapa leo ya kuhakikisha kwamba all our fundis tufanyie hawa registration with Wajir Municipality, na hii warsha leo imeandaliwa na Wajir Municipality ikishirikiana na Revenue Department na Lands Department. Madhumuni yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajadiliana na mafundi wetu kuhakikisha ya kwamba vile tumetengeneza plani yetu ya hii town na kuhakikisha kwamba revenue imelipwa haswa ya ujenzi na ya lands yote. Tumekutana, tumekuwa na engagement na hawa, tukasikiza upande yao pia, na sasa tumetoka hapa tukiwa timu moja ya kuhakikisha kwamba lazima Wajir ikuwe na plani yake mzuri sana, Wajir ipate haki yake ya revenue, na lazima plan yetu ya Wajir ikuwe sawasawa kabisa, kusikuwe na majengo ya holela holela. Na pia mafundi tumepatia waonyo ya kwamba yule fundi anajenga manyumba hapa Wajir bila kibali kutoka Lands Department, kutoka Revenue, kutoka municipality, tutachukua hatua kama serikali. Na yote tisa tumesikizana ya kwamba kutakuwa na nidhamu ya kuhakikisha ya kwamba ujenzi imetekelezwa vizuri katika hii town, na tumepata plan mzuri sana ya Wajir ambaye watu wetu generation ambaye watakuja baada yetu watakuwa na town mzuri, watakuwa na town ambaye iko na plan na ushuru pia italipwa vilivyo. Asanteni sana.
Leo hii tumekuwa na warsha njema kutoka kwa department ya municipality na pia works na revenue, na tumekuwa pia na department ya public health. Na Wajir sahii imebadilika, tumechukua mkondo mwingine. Sasa wale contractors na wale clients ambao tumekuwa tukideal na wao, tafadhalini tunaomba tusiweze kuleta Wajir yetu chini.
Kwa kukosa kulipa ushuru. Tunapoanza mijengo sasa mambo itakuwa ni mengine. Tafadhali mkaweze kuchukua ku adhere to the rules and regulations zile ambazo zimewekwa na serikali, ili pia Wajir upande wa revenue isiweze kuwa nyuma kama wakati ilivyosemekana last time ya kwamba tulikuwa nyuma. This time wacha kupitia kwa revenue ambayo tutaokota na itaokotwa na hiyo department, tukachangie kupitia sisi kama mafundi, tutasaidiana na tutashikana mkono kuhakikisha ya kwamba manyumba yote ambayo tutajenga iko approved na iko na all documentations zile ambazo zinahitajika. Kwa hivyo mafundi wenzangu, tunaomba tafadhali tukaweze kushirikiana pamoja ili tukaweze kusaidia serikali yetu na hata pia serikali yetu isiweze kubaki nyuma, kwa sababu hapa ndio mahali tunakulia na ndipo ni mahali ambapo tunatafutia watoto wetu, na ni vizuri pia itajwe kwa jina nzuri ya upande wa revenue. Asanteni.